Ndivyo nakutana tena kwa mara nyingine ndani ya Bongo Beats kwa siku ya leo nikiwa na mzuka mkubwa kabisa kuweza kuiwakilisha vyema Arachuga, namaanisha Arusha. Maeneo fulani hivi yenye ukungu ukungu, afu vitu vyote tunaweza kupata vile vile majani, sio kwa mbuzi tu, hata kwa binadamu inawezekana. Langu jina ni Lonely Leo Dizali Kinyigu Bonge, ndipo kwa siku leo nakung'ata toka pande fulani hivi za Arusha. Meka cheka Jambo Squad Janja Lo, bila kusahau wanangu kibao kutoka Kijenge Juu, Kijenge Mwanama, Vile vile my brother sitakusahau sana Tobias Julius pande fulani hivi za sana wali, yeah. Lakini makubwa ni kwamba utakwenda kujua niko na nani kwa siku ya leo, tunawakilisha kule kule, au sivyo? Karibu sana. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba kwa siku ya leo tuko Arachuga, namaanisha Arusha, lakini niko na nani utakwenda kumjua. Bana, mambo ni aje?
Safi sana, mambo vipi?
Bana, njema, uko bomba eh?
Niko sawa? Niko sawa sana.
Bana, watazamaji wangependa kujua labda niko na nani, lakini kabla hujawaambia jina lako, kwanza nataka nisikie kidogo akapela.
Yeah. Pata shida kukutambua wewe ni nani, kati ya binadamu nikuweke kundi gani? Hata walonyamaza ya uongo unawazushia. Wengi wao tabia hii inawaumiza roho, mpaka wanatamani ungeshafungwa gerezani. Huwezi kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu kawa salama. Watapokulilia machozi ya watoka na roho za wauma ni laana tu. Huwezi kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu kawa salama.
Okay.
Watapokulilia.
Bana, huyo ndio ninaye kwa siku leo ndani ya Bongo Beats. Lakini watu wataka kujua zaidi kwamba kwa siku leo niko na nani.
Naitwa Mohamed Masudi. Jina la kisanii naitwa Mudy, very simple. MUDY. Alafu nafanya zouk, nafanya R&B na pia naweza kufanya reggae na miziki mingine ya tofauti.
Wewe ni mwanamuziki wa Zuku, lakini naona sasa hivi Afro Pop inakuwa inakuja juu sana. Na kwa nini bado umebakia kwenye Zuku? Nakumbuka hapa nyuma kuliweza kufanyika Zuku kafanyika vizuri zaidi. Kipindi cha kina Kiuchila, Star Thomas, Nurueli, Banana Zorro. Lakini pia wanabadilika. Kwa nini bado umesalia kwenye Zuku japo mwenye uwezo kufanya muziki mwingine?
Yeah, lazima ukiwa msanii mzuri ni lazima uweze kufanya mziki wa aina tofauti. Nimesema zuku kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshafanya production ya zuku, sawa? Lakini nina uwezo wa kufanya mziki wa aina nyingine, naweza kuflow kulingana na biashara inavyoenda. Kwa hiyo naweza kubadilika, ndio maana nimesema naweza kafanya reggae. Si ajabu nikafanya singeli sasa hivi kwa sababu singeli nayo inaingia kwenye market.
Bana, hii kitu imenishtua sana kwamba anaweza kafanya singeli, lakini najua watu kutoka Arusha, watu wengi sana wanakuwa na icon ya muziki wao japo wanataka kupotea. Nikiangalia Jambo Squad na hadi zile style za kucheza ni kama sawa, afu unavyoniambia ulete singeli ya Arusha itapokelewaje?
Za Kimasai. Yeah. Kwa ujumla siwezi nikabezi sana kwenye Northern Circuit. Siwezi nikabezi sana huko kwa sababu ni sawa unavyosema kwamba Arusha wanajulikana kama ni wana hip hop, si ndio? Lakini pia haimaanishi kwamba watu wote wanafanya hip hop. Wengi wao ndo wanafanya hip hop. Lakini mwanamuziki mwingine yoyote ambaye ana talent ya muziki ana uwezo wa kufanya muziki wa aina yoyote. Na kibiashara huwezi ukakaa pale pale Arusha, ni lazima una supply muziki wako kwa watu wote. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya singeli na nikaupeleka kwenye market pia vile vile kulingana na biashara ya muziki inavyoenda.
Umesema singeli na vitu vingine, lakini kwamba kiarusha Arusha ndivyo tuko kwa leo, au sivyo mtazamaji wa Bongo Beats? Niko naye Mudy, msanii akiwakilisha vyema. Lakini Mudy, kabla hatujaenda kuangalia sana zaidi katika swala la muziki wako, hii nyimbo ya sasa hivi, hata kama ufungwe gerezani, maneno maneno na nini, sawa?
Ni nyimbo ya tatu. Japo ambazo tumezifanyiwa promo ni nyimbo mbili. Ni wimbo wa kwanza unaitwa Ya Dunia. Ya Dunia haukufanya vizuri kivile, lakini wimbo huu wa Fitina ndo ambao unaonyesha kwamba utaenda kufanya vizuri hopefully.
Okay. Watu wengi wamekuwa wakiimba mapenzi sana katika upande wa kusifia.
Tukiangalia nyimbo za nyuma pia waliimba mapenzi. Mapenzi hatukatae kuyaimba na yameimbwa dunia nzima, lakini katika engo tofauti. Umeona eh?
Yeah.
Tukiangalia kwa wazee wetu waliopita, mfano mtu aliimba MV Mapenzi, mifano fulani, lakini mimi wapenda nao sio ni nini sawa.
Yeah, sawa sawa.
Ukiangalia anakwambia Queen Kase, namkumbuka sana baba yetu TX Moshi William, nadhani nyimbo ya kwanza kuweza kuimba akiwa anaingia pale Hotel Kase.
Yeah, yeah. Kumwacha Queen Kase kwangu mimi ni muhali, naahidi mbele yako.
Sasa angalia zile engo walizokuwa wanaimba wenyewe na engo ambazo watu wanaimba saizi hasa katika kizazi chenu.
Yeah.
Mfano mtu anaimba kwamba akipita anatingisha, sio akipita anafanya nini, sio inakuwaje, sawa. Lakini wewe utunzi wako uko tofauti.
Yeah, sawa.
Sawa.
Yeah.
Kwa nini ulifikiria kusema fitina?
Thubutu kusema kwamba mziki wetu unapotea kwa sababu ni sawa kama ulivyosema, hauwezi kuishi kwenye swala moja tu. Huwezi kuishi kwenye kilimo tu, unajua eh? Huwezi kuishi si kwenye si kuogelea tu. Hapana. Mapenzi yapo kama burudani, ni kama vile tuchukulie kwenye kilimo, unalima, kuna kipindi cha kupalilia na kuna kipindi cha kuvuna na kuna kipindi cha kutumia mazao ya.
Kuvuna.
Kwa hiyo ukiangalia zamani sasa, wakati labda wa ngoma zetu zilikuwaga zinaimbwa wakati labda wa kulima, kupalilia, kuvuna na wakati wa kuuza.
Wengine mnayauza. Yeah.
Na pia kwenye mziki inatakiwa iwe hivyo hivyo kwamba unatakiwa uwaelimishe watu, alafu baadaye kwenye swala la mapenzi, kama ndio itakuwa ndio entertainment, ufanye mapenzi.
Okay, mtazamaji wa Bongo Beats, kama unafungua television yako, niko na msanii akiwakilisha vyema pande za Ara Chuga, ndio siku leo tunajimwaya kutoka pande hizi hapa. Amani sana kwako mtu mzima, Emmanuel Kalemba ukiwakilisha vyema Star TV pande hizi hapa kuweza kukufikisha pia. Tunafanya vizuri kutoka Ara Chuga na wengi tutawafikia tu na ni nchi nzima, lakini bila kusahau ni kwamba tuna ile tour yetu inakwenda kwa jina la One Love Country Tour ambayo tumezamilia kwamba kukufikia wewe Mtanzania mwenye mapenzi na Star TV karibu zaidi ya mikoa 24 ya Tanzania. Tutaacha miwili mitatu tu, lakini ikiwezekana pia tutafika. Nakupa kionjo, alafu nikirejea naenda kucheza ngoma yake mtu mzima Mood, ndio niko naye kwa siku ya leo, inakwenda kwa jina la Fitina. Kama una fitina, kazi kwako.
One love country tour. Yelelele, tutairoki Tanzania ndani ya mji wa kwa nyumbani. One love oh, yelele, eh. Upendo mmoja, nchi moja, chaneli yako moja tu. One love country tour. Oh mama, tunasambaza upendo mmoja katika nchi yetu. One love country. Oh mama, upendo mmoja, nchi moja, chaneli yako moja tu.
Napata shida kukutambua wewe ni nani kati ya binadamu, nikuweke kundi gani? Walonyamaza ya uongo unawazushia wengi wao, tabia hii inawaumiza roho mpaka wanatamani ungeshafungwa gerezani, wengine wanatamani ungeshafukiwa kaburini. Wallahi wanatamani uwe bubue, kwani una thamani. Huwezi kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu ukawa salama, watapokulilia machozi ya watu kana roho za wauma ni laana tu. Huwezi kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu ukawa salama, watapokulilia machozi ya watu kana roho za wauma ni laana tu. Nashindwa kuhukumu, kwani kisasi kinataka moyo. Kungekuwa na keshia kuwa fadhila zako zingelipwa kwa shetani, kwani kwa Mungu una taswira, asilani utatubu lini? Umekatisha mengi malengo ya watu, umevuruga nyingi ndoa zao, umesababisha marafiki wenye nia nzuri wanagombana.
Wanalalamika na machozi yao yatakuchoma wewe.
Kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu ukawa salama, watapokulilia machozi ya watu na roho za wauma ni laana tu. Huwezi kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu ukawa salama, watapokulilia machozi ya watu na roho za wauma ni laana tu.
Yani mimi nashangaa kuona watu kama hao, kutwa kusema ya watu na migongoni huficha yao. Mara utajiri wa Molele kautoa Zanzibar, jamii nzima mfitini ni wewe, ni wewe. Fikiri kabla ya kunena, usije ukawakwaza wengine. Mafanikio yao, juhudi zao, sio kwa nguvu za giza. Utajiri wao na mali zao, sio kwa nguvu za giza. Fikiri kabla ya kunena, usije ukawakwaza wengine.
Kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu ukawa salama, watapokulilia machozi ya watu na roho za wauma ni laana tu. Huwezi kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu ukawa salama, watapokulilia machozi ya watu na roho za wauma ni laana tu.
Fitina unafanya nje mpaka ndani ya ndoa yako.
Huwezi kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu ukawa salama, watapokulilia machozi ya watu na roho za wauma ni laana.
Kichupa ndio hicho hapo cha kwake mtu mzima Mudi anakwambia fitina. Umetoka kukitazama, lakini Mudi pia licha ya kuwa msanii anaweza kumiliki studio inakwenda kwa Hard Touch Record ikiwa pande fulani za Usa River, la vile vile anakaribisha wasanii vile vile kuweza kufanya nao kazi, ila anakwambia wasanii wengi hawako serious.
Hard Touch Records. Yep.
Ili pia mimi na prove.
Video ya kwanza amefanya Ebeneza ya Dunia. Amefanya Bwana Ebeneza. Nafikiri anajulikana.
Bwana mdogo.
Ni mzuri sana. Alifanya na Jump Square na nani nyingi tu. Video ya pili tulifanya na Kwetu Studio Msafiri.
Traveler, mimi natumia Traveler pia.
Yeah, Traveler. Safi sana, yuko vizuri sana kwenye video.
Okay.
Yeah.
Labda unataka kuniambia kwamba changamoto za kwanza za video ya kwanza na changamoto ya video ya pili zikoje?
Siwezi kusema kuna changamoto. Mimi naona kwamba kazi yoyote unayotaka kufanya na uko serious nayo, unaichukulia tu serious. Ukitaka kufanya video, jiandae, unafanya video. Kwa mimi sikuona challenge kubwa. Ni kwamba tu you have to find the right person, kwamba huyu ndiye ninayetaka kufanya naye. Alafu ukiwa umejipanga kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo kwa mimi wote wawili nimefanya nao vizuri.
Muda umetaradadi mtazamaji wa Star TV, lakini bado niko naye. Niko kama nafungua TV yangu kwa sasa, niko na Mudi, ni msanii ambaye anawakilisha vyema kutoka Arusha, lakini pia Hard Touch
Hard Touch Records, yeah.
Records kutoka kule pande za Usa River. Wenyeji wa Arusha wanajua, kameramani wangu naona meno yameshaungua kule, kuna calcium sana. Kinywa maji yale lazima ukutana na vitu kama vile, au sio?
Sawa sawa.
Pate pate rangi ya meno, lakini meno yanakuwa imara,
Sina uhakika na hilo.
na ndio nakwambia,
Kwamba ile inafanya meno yanakuwa imara.
yani calcium inafanya meno yanakuwa imara.
Yeah. Okay.
Katika kumaliza maliza, wewe unafanya music sawa?
Sawa sawa.
Nje na muziki unafanya vitu gani?
Mimi ni mwajiriwa. Kwa hiyo nipo kwenye ajira nafanya kazi, na ndio maana muda wa muziki unakuwa ni mdogo sana. Lakini pia mbali na hapo, napenda entertainment za aina tofauti tofauti. Mbali na kusikiliza muziki, ndio nasikiliza sana muziki na kuangalia of course kwenye TV.
Lakini pia nacheza mpira.
Namba ngapi?
Nacheza namba 7 na namba 9.
Kwa sababu kuna ndugu yangu nikizungumzia Chibaba alikuwa anasumbua kwenye game.
7 na namba 9. Piga mpira.
Asi Hamisi anasumbua sana.
Yeah, nacheza mpira. Napenda pia kuogelea. Napenda kuogelea kuliko samaki. Napenda pia
Sasa Arusha hakuna ziwa au swimming.
Mtoni.
Mtoni
Mtoni. No,
kuna vitu vinaitwa viwavi.
tuna ziwa Duluti.
Unajua viwavi?
Ah, hapana.
Waogopi?
Si una hakiki kwanza, hamna viwavi ndio unaogelea. Lakini si kama hivi nikija Mwanza, naenda ziwani naogelea. Kule Arusha tuna ziwa Duluti, unaenda unaogelea. Lakini anyway, tuchukulie mimi kwenye mziki na mpira ndio sana. Hata kwenye kuangalia, naangalia sana mpira. Ligi ya Uingereza, si hapa.
Wewe mshabiki wa timu gani? Ikaje?
Chelsea.
Chelsea.
Yeah.
Katika kumaliza maliza sasa, una kitu gani cha kuacha nacho wasanii na watu wengine ambao wapenzi wa muziki wako?
Sawa sawa. Yeah, nachotaka kusema tu ni kwamba kazi zipo, tunafanya, mziki hautakuwa na mwisho hata siku moja. Tutafanya tunavyofanya na tutawachia na wengine na wengine. Kwa hiyo nachotaka kusema tu ni kwamba kwanza tuangalie dira ya mziki wetu inaelekea wapi. Kwa sababu sasa hivi kama tulivyotoka kuliongelea, kuna challenge za kutosha. Challenge ni kwamba nachokiona mimi kuna namna fulani tume move. Tumeacha mziki wetu, tumeanza kukopi miziki ya wenzetu sana sana mpaka inatisha sasa. Kwa hiyo labda nitoe tu rai kwa wanamziki wakubwa, niseme wale ambao wameshafika mbali. Kuna kitu wanatakiwa kufanya, kuna kitu mziki unawadai haswa wa nyumbani, kwamba mbali na wao kuendelea vizuri kwenye mziki na wako juu, wana challenge ya kuacha urithi kwa wanamuziki wadogo na kuacha kujua hatima ya mziki wetu utaelekea wapi. Nikimaanisha kwamba wao watakopi au watapiga kimataifa, lakini je, wakati wao hawapo, hawa wanamuziki wadogo wanafanya nini? Watakuja kupiga?
Unamzungumzaje Platinum kuweza kufanya remix ya mwanamuziki ambaye tuseme kwamba kama vile amepotea, na kufikiria watu kuweza kufanya kurudia nyimbo ya Maria Salome?
Nafikiri huko ndio tulikotakiwa twende. Kwa mimi, so far as I am concerned, yeye anavyofanya vile ina maana kwamba anawaambia na wanamuziki wadogo wafanye vile, kuvienzi vile ambavyo ni vya kwetu. Na hilo ndio jibu, kwa sababu labda niseme tu wazi, mziki wa Kinigeria uliingiaje utashangaa, lakini ulivyo take over soko na ulivyowachukua vijana wadogo kuanza kupiga zile staili zao, inashangaza. Sasa ni juu ya hawa wasanii wakubwa sasa kujua kwamba nifanye nini ili hata nikiwa sipo hawa wanamuziki wadogo waweze kucheza nyimbo ambazo zinatuhusu sisi. Unajua eh? Kwa hiyo hiyo mimi kwangu nafikiri ni challenge na inahitaji wanamuziki wakubwa ndio wafanye hiyo kazi. Of course wakishirikiana na media. Kwa sababu media mpaka hapa tulipo sasa hivi sidhani kama unaweza kunieleza kwamba ni system gani ambayo imewekwa ya wanamuziki wadogo kuingia kwenye industry kirahisi. Sijui kama unaweza ukalieleza hilo. Kwa hiyo mimi ninachofikiri ni kwamba kunatakiwa kuwekwe system ya wanamuziki wadogo kuingia kwenye industry ambayo inaeleweka, kwa sababu they are struggling na wako kule chini, hawajui wafanye nini kuingia kwenye industry.
Kama msanii umewahi kujisajili
Mimi nimeshajisajili.
COSOTA?
Nimeshajisajili. Japo sioni BASATA.
COSOTA, BASATA. BASATA.
Yeah.
Okay, kule BASATA kuna faida gani ambayo umepata?
Mpaka sasa hivi naweza kukwambia hakuna faida yoyote ambayo nimepata. Kwa sababu hata wao hawajaniambia kwamba ni system gani natakiwa nifanye ili kuingia kwenye media.
Je, unahisi BASATA inaweza kukusaidia?
Kwa sasa hivi siwezi nikasema kwamba wanaweza kunisaidia.
Okay, namwachia Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye ndio waziri mhusika wa sekta hiyo, lakini kwa sasa mimi nakwenda kufunga show, au sivyo?
Yeah.
Hii ni Bongo Beats, ulikuwa nami Lonely Leonard Nzali Kinyigu Bonge, ndivyo nakuacha kwa siku ya leo, lakini usiache kuangalia vipindi vinavyofuatia vizuri vyenye ubora, yeah? Na soon tu usisahau show ya One Love Country Tour, tutakupa habari zaidi. Endelea kukaa katika channel yako.
Napata shida kukutambua Nyamaza ya uongo unawazushia. Wengi wao tabia hii inawaumiza roho, mpaka wanatamani ungeshafungwa gerezani. Wengine wanatamani ungeshafukiwa kaburini. Wallahi wanatamani uwe bubue, kwani una thamani. Huwezi kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu ukawa salama. Watapokulilia machozi ya watu kana roho za wauma ni laana tu. Huwezi kuzungusha maneno ya fitina nyumbani kwa watu ukawa salama. Watapokulilia machozi.